Safi, alhamdulillah. Vipi na wewe?
Salama kabisa, tumekuvamia nyumbani.
Kidogo, karibuni lakini.
Shukran sana. Hivi kwa hivi sasa unaweza kusema mafanikio ambayo Simba wameyapata kwa msimu uliopita ambayo tunaizungumzia kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini vile vile kugombania ubingwa mpaka kwenye mchezo wa mwisho kabisa ambao na kwenyewe pia hawakufanikiwa kupata. Tunaweza tukasema ni mafanikio kwa upande wao?
Nafikiri ni kama inaweza ikawa kama morali fulani, lakini sidhani kama yanaweza yakawa mafanikio in terms of kwamba yani kama kuna kitu amekipata msimu uliopita alafu kinaweza kikaenda, yani kuna vitu viwili, kuna kuachieve kitu mwishoni mwa season alafu kinakuwa kimeishia hapo hapo, alafu kunakuwa kuna kitu umekitengeneza kinakuwa msingi wa wewe kwenda kukutengenezea mazingira mazuri ya kupambana vizuri kwenye msimu unaofuata. Sasa kwa Simba tunaweza kusema kwamba kufika fainali, kupigania ubingwa mpaka mwisho wa msimu ilikuwa ni kama achievement ya season moja, lakini tukija kwenye long term sidhani kama kuna kitu chochote walikipanda msimu uliopita kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira mazuri wao ya kufight season hii. Kitu pekee ambacho naona labda wamekipanda msimu uliopita na kinaweza kikaweka kwenye mazingira mazuri msimu huu ni kwenye bench lao la ufundi tu, kuwa na Fadlu Davids msimu uliopita na msimu huu ataenda kuwasaidia. Lakini kwenye ile nadharia nyingine kwamba Simba msimu uliopita walikuwa wanatengeneza kikosi, sidhani kama wametumia vizuri hilo neno la wao kwamba msimu uliopita kwao walikuwa ni wa kutengeneza kikosi.
Kwamba bado tunawadai.
Ya, nafikiri kwa mfano Simba msimu uliopita walisajili viungo kama wanne, sio? Kwa idadi ya viungo ambao waliwasaini, maanake walisaini Okejepha, walisaini Kagoma, walisaini Omari Omari, walisaini Dibra Fernandez, viungo wanne. Tulitegemea msimu huu ishu ya wao kwenda kutafuta tena kiungo mwingine wa chini hiyo imeisha, kwa ajili wametoka kusaini viungo wanne.
Of course.
Na kwenye viungo wanne maanake wanaotumika ni wawili, lakini tujiulize mpaka hivi sasa Simba ametoka kusaini viungo wanne msimu uliopita. Kiungo gani wa Simba ambaye unaweza kumtegemea waliokuwepo naye msimu huu kuelekea msimu unaofuata? Ni Kagoma peke yake. Kwa hiyo bado wanadaiwa tena viungo wengine wa chini. Wametoka kusaini fullbacks wawili, wa kushoto na wa kulia. Tulikuwa tunategemea kama Zimbwe labda na Shomari wapo pale na wamesaini fullbacks wengine wawili, at least basi hata mbavu moja hiyo imekamilika, lakini wameondoka wawili, bado tena wanadaiwa tena kuboresha tena eneo la fullback ambalo waliliboresha toka msimu uliopita. Kwa hiyo ni eneo jingine. Msimu uliopita wameboresha fullback na msimu wanadaiwa tena fullbacks. Msimu uliopita wamesaini viungo wengi na bado mpaka msimu wanadaiwa viungo wengi. Msimu uliopita wamesajili washambuliaji watatu, sio? Ateba na nani yule Mukwala, wamesaini na yule kijana wa Kitanzania Mashaka. Lakini kuelekea msimu huu tena wana mshambuliaji hata mmoja ambaye wanaweza wakamtumania kwamba huyu ndo tuende naye msimu unaofuata, hawana hata mmoja. Washambuliaji wote watatu wanaonekana bado hawakidhi malengo makubwa ya Simba. Kwa hiyo kwenye kila position unaona wamesajili wachezaji wengi, lakini bado pia kunahitajika. Kwa hiyo hakuna hata position moja ambayo wameifanyia usajili msimu uliopita na tunasema kwamba hapo wamepatia. Kote inaonekana bado kuna dosari zile zile. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwenye ule ujenzi wa timu ambao waliuanza msimu uliopita yani hawajafanikiwa hata kwa asilimia 50. Kwa hiyo bado tena kuna kazi ya kuanza tena kuitengeneza timu kutokea msimu uliopita.
Tunawadai sasa hapo benchi la ufundi au uongozi wa Simba?
Nafikiri sio benchi la ufundi, ni uongozi wa Simba. Waangalie kwanza aina ya signs za wachezaji wanazozifanya, lakini vile vile mazingira ya klabu yanatakiwa yawe mazuri, na vile vile wanatakiwa kujua kuna wachezaji hawafanani. Kuna mchezaji unaweza ukamsajili akaanza kuadapt na mazingira taratibu taratibu, yani ikamhitaji muda mrefu ili kuweza kufanya vizuri, na kuna mchezaji mwingine unaweza kumsaini leo, kesho tu akakuonyesha matunda. Mfano, mimi napenda kutolea mfano wa Aziz Ki.
Aziz msimu wake wa kwanza ndani ya Yanga haukuwa mzuri. Alikuwa anawekwa bench na Faisal, sio tu Faisal, lakini kuna kipindi Faisal nakumbuka aliingia mgomo na Yanga.
Mm.
Nabi akaona bora mtoe Mudathir Yahya kwenye kiungo wa chini amchezeshe kama namba 10, lakini sio Aziz Ki. Sasa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo Aziz alikuwa na msimu mbaya sana mwanzoni. Na Yanga kulikuwa kuna rumors kwamba walikuwa wanahitaji kumtoa na vitu kama hivyo. Lakini uvumilivu wa Yanga wa msimu mmoja tu kwa Aziz, wamekuja kunufaika naye msimu huu, wamefanya biashara nzuri na Wydad. Na msimu uliopita aliwasaidia sana kwenye baadhi ya mafanikio ya Yanga, kwenye ushiriki wao mzuri wa CAF Champions League, alikuwa MVP kutokana na uvumilivu wao wa msimu mmoja, na kwenye lile dirisha walitaka mtoe.
Mm.
Sasa wachezaji wanatofautiana. Yanga kipindi kile nao wangeingia kwenye huu mkumbo wa kusajili na kuacha hapo hapo, wangekuwa wamepata hasara kwenye ile deal ya Aziz Ki.
Mm.
Kwa hiyo hata Simba baadhi ya wachezaji ambao wameachana nao mimi siamini kama ni wabaya, labda walihitaji time zaidi. Mfano Okejepha, mimi nilikuwa naona ni kiungo mzuri, Nouma yule fullback alikuwa ni fullback mzuri. Tunapozungumza kama Simba walisign viungo wa 4 msimu uliopita na aliyefanya vizuri ni mmoja tu, watatu wanaonekana hawajafanya vizuri, manake msimu huu tena na wamewatoa, manake watakuwa na jukumu tena la kusaini viungo wengine si chini ya wawili mpaka watatu.
Mm.
Sasa hauwezi ukawa unafanya vitendo vya namna hiyo mara kwa mara. Kwa hiyo waangalie baadhi ya saini zao, kama wachezaji wanaowaleta sio wazuri, basi wahakikishe wanapandisha standard ya saini zao, lakini vile vile wajue kwamba hizi sign pia zinahitaji muda, sio kila mchezaji tu utamleta na hapo hapo afanye vizuri.
Mm. Kwa hizi picha ambazo tumeona zikisambaa za Fadlu Davids na Mo Dewji, tunaweza tukasema hii inaweza ikawa inaleta mwanga ya msimu ujao pale ambapo inaenda kuwa.
Sijui watakuwa wameongea nini, lakini nafikiri mwanga ndani ya Simba hauwezi kuonekana kwa mazungumzo tu.
Mm.
Labda hayo mazungumzo pia yawe yana uwajibikaji ndani yake.
Mm. Yafanyiwe kazi.
Ya kuna uwajibikaji wa mfano mimi naona kuna baadhi ya viongozi wa Simba hawatakii kuwa viongozi wa mpira.
Oh. Kama nani?
Yeah. Mimi sitaki kutoa majina, lakini kuna mtu unavyomuona anavyo react baada ya kutokea jambo fulani, unajua kwamba huyu anastahili kuwa shabiki, huyu anastahili kuwa kiongozi, huyu anastahili kuwa hivi.
Mm.
Mfano club kuwa katikati ya mashindano, mchezaji anafanya kosa ki wana michezo tu, alafu unaenda kutoa shutuma ambazo zinaambatana na rushwa, na wewe kama ni kiongozi, kwa kitendo hicho tu kina kuondolea wewe sifa ya kuwa kiongozi.
Mm.
Hiyo ni tabia ya shabiki. Shabiki ndio ambaye huwa ana react. Kiongozi unatakiwa kuwa na composure, yani unatakiwa kuwa na subra fulani, hutakiwi kureact kama shabiki. Yani inapotokea tu kitu unaanza kuropoka ropoka, unatoa hivyo, unakuwa unairudisha timu nyuma.
Mm.
Mchezaji akishafanya kosa la kiwana michezo tena kwenye mechi kubwa, kisaikolojia kwanza anakuwa hayupo vizuri. Tena akiwa mchezaji muhimu, kwa hiyo inakuwa kazi kwa kocha wake kukaa na ule mchezaji kumrudisha kiakili kuwa tena timamu ili arudi kwenye mechi aisaidie timu. Sasa wewe kiongozi unapoenda kutoa shutuma, manake unamzidishia ule mchezaji mkandamizo wa akili zaidi. Kwa hiyo kwa kocha inakuwa kazi ngumu sana. Sasa kwenye mpira hauhitajiki kuwa na viongozi wa namna hiyo, na Simba imekuwa tabia yao sio mara moja. Mchezaji akifanya kosa tu la kiwana michezo, unaona career yake ndani ya Simba itakuwa imeishia hapo hapo au atakutana na wakati mgumu.
Mm.
Che Malone ashakutana na issue kama hizo, Kamara msimu uliopita, yule Hussein Kazi ashakutana na nini kama hizo. Kama nani, bahati nzuri tu Kamara amenusurika nazo, lakini na nani yule bwa mdogo wa Morogoro yule Chasambi alikutana na hizo pressure kutoka kwa mashabiki, lakini naye akapata backup hivi kidogo, naona yule amenusurika kiasi fulani. Kwa hiyo uangalie pia upande wa pili, sio kwamba hizi club zingine hazipitii ups and downs ama hazipitii nyakati ngumu, lakini viongozi wao siku zote wanakuwa na ile moyo wa kuprotect timu yao.
Mm. Nasri, ukisema hivyo unamaanisha unakubaliana kabisa na wale wanachama ambao wanataka baadhi ya viongozi wang'atuke kwenye nafasi za Simba.
Mi siwezi sema kwamba wang'atuke, lakini naamini kunahitaji mabadiliko wao wenyewe.
Mabadiliko ya nini sasa? Viongozi wabadilishwe au wabadilishe nini hasa?
Yeah.
Yani wao wenyewe wajiassess, wajiangalie, alafu waone kwamba unajua mwisho wa siku kwenye tasnia zote hizi tasnia zinaenda mbele, hazirudi nyuma. Na ukiangalia kwenye uongozi wa Simba ni kama umekuwa ni uongozi wa kurudi nyuma zaidi. Mfano, angalia viongozi wao wengi, yani wameikana pale kutokana na historia zao za nyuma, lakini huoni.
Okay.